Nation, oh God. Let it be known there is a God in heaven. Let it be known there is no other God but you. Let it be known there is no other power but your power. In the name of our Lord Jesus Christ, my Father, we want to bless you, Lord. We want to exalt you, Lord. My God, we declare Kenya is not a port, neither the people of Kenya meet, O God. Therefore, by the power in your word, O God, may you reign in this nation, O God. May you reign, Jehovah. May you reign, O God. In the name of our Lord Jesus Christ, my Father. My God, we bless you. My God, we exalt you. We declare there is none like unto you, Lord. We declare there is no other power that shall reign in this nation apart from your power. In the name of our Lord Jesus Christ, oh my God. Thank you, Jehovah, because you are doing something new, Lord. My Father, because you are faithful, because you are awesome, Lord. You are able to do what no man can do, God. In the name of our Lord Jesus Christ, oh my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inua tu sauti yako, umwambie Bwana ni asante kwa umbali ambao wamekuleta. Mwambie ni asante maana amekuponya. Mwambie ni asante maana amekupigania vita. Mwambie ni asante kwa yote ambao atakayotenda. Mwambie ni asante kwa mipango aliyo nayo juu ya maisha yako. My Father, my God, I bless you tonight, O God. I glorify you tonight, Lord. I want to thank you, Jehovah, Lord, because this far is by your grace, O God. This far, Lord, I have seen your faithfulness in the name of our Lord Jesus Christ, oh my God. This far is by your grace, O God. My Father and my God, I want to thank you, Lord, because I have seen you in the sanctuary and beheld your power and your glory, and therefore my lips glorifies you, Lord, in the name of our Lord Jesus Christ, oh my God. You have fought for me, Lord. You have done great and mighty things, O God, in the name of our Lord Jesus Christ, Lord. Thank you for the wonders that you have done for me, Lord. If they were to count them, Lord, they would outnumber the hairs in my head, O God. And therefore, Lord, I want to bless you. I want to exhort you, Lord. Receive all the glory tonight, O God. Receive all the honor, Jehovah. Receive all the adoration, O God. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana ni asante. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante. Mwambie ni asante kwa yote ametenda. Mwambie ni asante kwa mipango aliyo nayo. Ni asante maana Mungu umekuwa mwaminifu. Ni asante maana wewe ni Jehovah. I bless you tonight, O God. I want to exhort you, Jehovah, in the name of our Lord Jesus Christ, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, I want to bless you. I want to exhort you, Lord. Thank you because of your loving kindness, oh God. Thank you because of who you are, oh God. Thank you for that session, oh God. Even as we praise you, Lord, let your power, let your presence come down, Lord, for the glory and for the honor of your name. We bless you and we exhort you. For in Jesus' name do we pray and give thanks. Amen. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapoongozwa katika kipindi cha sifa.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe anayetupenda, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe mwanzo tena mwisho, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, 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 atupenda, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, anaweza, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, ainua, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe tumuinue, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe atukuzwe, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Inua mikono useme ni Bwana.
Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Umbali ametuleta kweli ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, magonjwa ametuponya kweli ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Vita zetu amepigana kweli ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme anaweza.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme anaweza.
Inua mikono useme ni Bwana.
Hallelujah. Baba, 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 ninakupenda. Asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Kwani
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Oh, katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Baba, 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 ninakupenda. Asante sana Baba,
Mwokozi wangu.
Kwani
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika wokovu wangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Hallelujah.
Yangu Baba.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Bwana Yesu aliteswa sana akielekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba na dhambi zetu akaelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba mateso yetu akaenda nayo Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba
Kuelekea Goligotha.
Aliubeba
Kuelekea Goligotha.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, Bwana Yesu aliteswa sana akielekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alianguka mara tatu akielekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba mateso yetu akaenda nayo Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba magonjwa yetu akaenda nayo Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba akaelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Bwana walidhani waudhi Baba, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomtupa Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake uponyaji ukapatikana.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Bwana walidhani waudhi Baba, kumbe badala yake uponyaji ukapatikana.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Injili yaenda. Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
We are praising the living God.
We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ.
Oh, we are praising the living God.
We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ.
Oh, we are praising the Son of God.
We are praising the Son of God. We are praising the Son of God. Hallelujah, Jesus Christ.
Oh, we are
Mbele za Bwana tumwambie Bwana ni asante jioni ya leo. Chukua dakika moja kumwambia Bwana, ninakushukuru Bwana wa majeshi, ni asante kutoka asubuhi nilipolauka kutoka ile nyumba ninaishi na familia yangu mpaka saa hii. Mungu umekuwa ukitembea pamoja nami, umenikirimia baraka zako, amani na imani nimeipokea. Na kama uko pale haujapata amani, haujapokea furaha, ninaomba ya kwamba Mungu wa majeshi ambaye ni supplier wa amani akakufikishie hiyo amani, nawe ukapate pumziko kama wengine, kama watoto ambao wanapumzika wanaponyonya kwa wazazi wao. Mtoto anapopumzika akinyonya, hivyo ndio pumziko ambayo tutapewa na Heavenly Father, ya kwamba hakuna kuhangaika, hakuna kusumbuka. God gonna give us rest in the mighty name of Jesus. Jioni ya leo ninatangaza wale ambao wanakosa pumziko kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mashida tofauti, na Mungu akaintervene, na Mungu akaingilie kati na akawapatie solution, akawapatie divine intervention, kwa kuwa ni Mungu ambaye anatupenda. Ni asanti kwa yote ambaye anatufuatilia kwa online. Ninanena baraka kwake, ninaomba ukamuinue na ukaishi kumpenda, kwa sababu ame make total a good decision ya kusikiza neno lako. Ameamua kukuheshimu jioni ya leo, asifu na abudu pamoja na wewe na kule mkate tukiwa pamoja. Ni asanti, pokea sifa, wewe ndiye Bwana. In Jesus mighty name I pray and I believe. Sema amen mahali popote ulipo, na Bwana akubariki. Praise team, God bless you for such a wonderful time mumetupatia. Amen, amen. Jioni ya leo tunaingia kwenye neno na ninakukaribisha wewe mtazamaji wetu mahali popote ambapo unatufuata, mahali popote ulipo, naomba ya kwamba amani yake Bwana ikapate kuwa pamoja nawe. Hakuna cha muhimu kama kumheshimu Bwana na kuheshimu sifa, kwa maana katika sifa, katika maombi na katika neno Mungu hujidhihirisha. Kwa hivyo ninakukaribisha mara tena. Siku ya leo tumeshinda mahali hapa na mtumishi wa Bwana Askofu Pastor Bishop Godfrey Migwe for guidance, na nashukuru kwa wote ambao Mungu amewaleta. Naombi yangu ni kwamba Mungu akawaonekanie. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni kwamba ni hasira ambayo ilikuwa na Jona ama ilikuwa na Yona, JONAH'S temper, na tunaipata katika kitabu cha Yona 4 mstari wa 9 ambayo inasema, lakini Mungu akamwambia Yona, je, unadhani wafanya vyema kukasirika mmea huu? Yona akajibu, ndivyo nafanya vyema kukasirika, nitakasirika hata kufa. Hilo ndilo neno ambalo jioni ya leo tutalisikia, na hii ni ujumbe ambayo imetoka ubali na inatuonyesha ya kwamba Yona or Jonah, Yona refused to obey God. Alikosa kutii alipoambiwa aende Ninawi, Nineve, yeye akachagua kuenda Tarshishi, na neno linatuambia ya kwamba, or the Bible imeandikwa ya kwamba he ran away kuingia tubo ya samaki kubwa. Na hapo ukiangalia hiyo maandiko, Yona alijaribu kulia ndio samaki imtapike ama ikamtoe, lakini samaki haikumsikia. When God released him from the fish, kwa sababu ni Mungu ambaye alitoa command, akasema now the time now this man amekuwa katika the belly of fish, amepata discipline, amepata nidhamu. Kwa hivyo yeye mwenyewe alijaribu kuomba samaki imtapike, lakini haikutendeka vile. But wakati Mungu alitoa command, ndio tu ile samaki iliweza kumtapika Yona. Na hapo mahali inaenda kumtapika, ujue ilimpigisha U-turn.
Akiwa anaelekea upande wa Tarshishi, akapigishwa U-turn, akapelekwa upande wa Ninawi, mahali ambapo Mungu alikuwa amemwelekeza. Hiyo ni point ambayo inasema ya kwamba yoyote whoever is doing kinyume na kadri yake, mapenzi yake Bwana, Mungu ana uwezo wa kumpigisha U-turn, akaachana na mambo ya pombe na uvutaji wa sigara, akaachana na mambo ya wizi na mambo ya ulaghai, mambo ya ukora, na Mungu akambadilisha na akamrudisha mahali ambapo akamtuma, yani akamwelekeza mahali ambapo Mungu amemtuma. Maana as from the beginning haukuwa umeitiwa mambo ya wizi, haukuwa umeitiwa mambo ya vita, haukuwa umeitiwa mambo ya fujo na fitina. Na hapo Biblia inasema ya kwamba Mungu akatumia samaki ndio ampigishe U-turn na ampeleke mahali ambapo kunafaa. Sijui jioni ya leo Mungu ataenda kutumia mbinu gani, maana ametumia mbinu kwa wengi. Wengine hata wakikunywa pombe wanatapika, wengine hata wanaenda kwa vita wakipigana wao wenyewe wanagonjeka, wanaraukia mahospitali na wanaenda kwa matibabu. Wengine wakienda kwa vita ama kwa ulaghai wanaingia kwenye mikono ya serikali na anawekwa ndani ya seli. Hiyo ni njia moja ya kupigishwa U-turn, kuenda kupewa discipline na kuenda kuelekezwa kwa njia ambazo unafaa. Na hapo ndipo unaona ya kwamba hapo tunapofika hapo hakuna ile tafadhali, hakuna ile ya tafadhali. Tafadhali inakuwaga imeisha. Ni kwa sababu wakati aliambiwa nenda ukapeleke ujumbe Ninawi, yeye alipuuza na akachagua kuenenda Tarshishi, na alipokuwa anarudi hakukuwa tafadhali, maana alisafirishwa kwa mwendo wa safari nyingine. Ya kwanza alienda na mashua, na ya pili alirudi akiwa anasafirishwa na nguvu zake Bwana, na akaenda akatapikwa mahali ambapo kunafaa, mahali ambapo alikuwa ameagizwa atahubiri neno. And the Bible inasema ya kwamba he finally went and announced to Nineveh people. Akaenda kama vile alikuwa ameagizwa, na akasema ukinituma sasa nitakuwa nikienda. Unaponiagiza chochote. Kuna watu ambao wamepitia haya, hawezi kucheza na injili, hawezi kumchezea Bwana. Na alipotapikwa sasa akaanza kutangaza akiambia Waninawi ya kwamba that God will destroy the city within 40 days, Ninawi itaangamizwa. Na pale awali alikatalia ni kwa sababu alijua Mungu is a God of compassionate, ni Mungu wa neema, ni Mungu ambaye amejawa na upendo na hatakagi yoyote ambaye atapotea, ama sio mapendeleo yake tukaangamia, sio mapendeleo yake ukarushwa mahali unafanya kazi, na sio mapendeleo yake ukafukuzwa mahali umeoleka, na sio mapendeleo yake moja akapata kupotea ama akapata kuwekwa ndani ya jela ama ndani ya seli. Biblia inasema ya kwamba akatangaza kwa muda wa siku 40, 40 days, unless you repent. Hivyo ndio ujumbe ambaye alikuwa amepewa. Unless they repent, they will perish, ama wataangamizwa, ama they will be destroyed. Na neno linasema ya kwamba Waninawi walipopata ile ujumbe, even inclusive their king, wote wakanyenyekea, na mfalme wao wakaagizana wote, hakuna kukula na hakuna kukunywa, wote watafanya fasting. Na hata wakasema hata yule ambaye ako na mifugo yake, mifugo isipewe maji na isipewe chakula, zote ni Nineve, yani Ninawi, we are fasting. And we are not only fasting, we are repenting before God, kwa sababu Ninawi ilikuwa imepewa time ya 40 days iangamizwa iwe destroyed, ni kwa sababu ya maovu na dhambi zenye tulikuwa na, yani tumekuwa nazo. Wakaamua kuomba, kufunga, kukula na kukunywa, yani wamtafute Bwana, na mpaka even the king mwenyewe akatoa hiyo order, everyone to fast and every animal, yani kila mnyama asipewe chakula, ajue ya kwamba kuna kufast, yani kuna kunyenyekea, kuna kumtafuta Bwana. And the Bible inasema ya kwamba Wakati ule mpaka wakajimwagilia, mfalme alitoa nguo zake za kiufalme na akajimwagilia mavumbi, yani kwenye kichwa chake, kusema there is this, yani there is no, I don't have any value, yani sioni ile heshima ninaweza kupewa, nisipewe heshima yoyote. Afaye kupewa heshima ni Jehova, ni Jehova Almighty God, ni Jehova Mungu ambaye ana deserve all the glory, ni Jehova the King of Kings, the King of Glory, the Messiah, the creator of heaven and earth. Huyo ndiye ana deserve kupewa utukufu na huyo ndiye ana deserve all the glory. Na wakasema hakuna kukula. Naye Mungu alipoona maombi yao, he spared them. Yani underline your mind ya kwamba they were spared. Yani Mungu akawahurumia. Na kuna wengi tunaponena hili neno jioni ya leo, wengi ambao wamepitia the same process, wapitie kuangamia, boma zao ziishe, huduma zingine hata ziishe, biashara zingine hata ziishe, na wengine hata wangekuwa kaburini right now we are talking. Lakini ni kwa sababu walijua siri ya kunyenyekea na kutubu mbele zake Bwana, naye Mungu akasema I have to spare you. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati huu anaenda kuwaspare, haikuwa furaha ya Jona. Na hapo ndivyo Biblia inasema Jona ama Yona akawaka temper, na hapo ndipo anaanza hasira. Na hapo ninasema ya kwamba alisema nilijua tu na ndio nilipata kukimbilia Tarshishi, maana nilijua ya kwamba wewe huwezi uangamiza, huwezi kudestroy. Nilijua tu utawapenda na utawahifadhi. Na hajui siri, kuna mtu ama kuna wale Waninawi walienda kwenye magoti wakamlilia Bwana. Praise God. Biblia inasema ya kwamba akamweka Yona kwenye scale ama kwenye ratili, mstari wa 6, akampatia Yona kamtango ama akampatia plant ama akampatia shade, ni kama Nineve kulikuwa na jua. Na wakati Yona alienda kwenye hiyo kamtago kama haka, akakaa chini ya ile kamtago, akaweka kichwa chake pale chini. Biblia inasema ya kwamba jua halikuwa linachoma yeye, hakuwa anaumia. And the Bible says very clearly, the Jonah enjoyed the blessings of God. Kupewa kamtango, Yona alifurahia. Biblia inasema Yona alipofurahia, Mungu akatumana the following day, akatuma mdudu, a worm, ikaenda pale chini ya ile mmea ambaye Yona alikuwa amepewa, ikaenda chini kwa the stem, ikaenda ikakula pale stem, na ile plant ama ile shade Yona alikuwa amepewa ikakuwa withered ama ikadead, ikakufa ama ikakauka, kuma ikakauka. Jona alipoenda mahali pale, mahali anafurahia, mahali anapata kivuli, akaona ya kwamba anachomeka kwenye kichwa, na hapo ndipo Jona alikasirika na akaambiwa na Mungu ya kwamba Yona, unakasirika kwa sababu ya haka kamtango, yani kwenye haka kammmea, kwenye haka kamplant kenye kalimea na siku moja na kamekauka na siku moja, na huku plant haukupalilia na hukumiminilia maji, haukumiminilia maji. Hivyo ndivyo Biblia inasema, haukumiminilia maji. Hapo neno inasema God appointed a worm to attack that plant and it withered. Jua likamchoma kichwa chake na ikafa, hiyo mmea ikakufa. God reminded Jonah, you did nothing to make this plant grow. Hakuna mahali ambapo ulihusika ndio hii mmea ikue jinsi ilivyo. Yet you are sad about it. It has withered. Yani unakasirika kamekauka na kale kamtango, neno linasema ya kwamba haukuipanda. Jona alikuwa na hasira na akasema, should I not pity? Should I not pity my plant? Sifai kufurahia, yani kuhurumia kamtango kangu kamekufa.
Naye Mungu akamuuliza, should I not pity Nineveh people? Yani mimi Mungu sifai kuhurumia watu wa Ninawi. Na Mungu akamwambia, Lord asked a city, yeah, Lord asked a city filled with people that I created. Yani mji wa Ninawi ambao umejawa na watu ambao mimi mwenyewe nimewaumba. Is the creator. Nimewaumba, nikose kuwahurumia. Yani Jonah ana balance. Na ukisoma hapo mbele kuna mahali inasema ya kwamba Jonah hakuwa na anahurumia. Jonah was not touched by a withered plant. Jonah was touched with a withered plant. He was not touched na vile watu wamejawa wengi ambao wangeangamia. Ujumbe wangu wa siku ya leo ambayo inatupatia ya kwamba Jonah alipata temper. Kuna watu ambao wamo hata siku ya leo ambao wamejawa na temper na yani ya kiwoiru, yani adomekio, sijui nitaizungumza kiwoiru kioru, yani adomeke kioru, yani wakiona wanataka mtoto wako asiende shule, wakiona umepeleka mtoto shule, hii msimu tulikuwa tunapeleka kwao, wanapata temper, wanapata hasira. Kuna watu ambao wakiona, yani haukiona kwako hakuna kilio, hakuna kupigwa na bwana yako, kwao ni hasira, anakasirika. Na ukimuuliza ni kwa nini anakasirika, anakasirika ni kwa sababu yani boma yako iko na amani, haina kilio. Akikutana na nyinyi mnatembea na mke na yani husband and wife, anaanza kukasirika, hata hawezi, anaweza kukosa kuwasalimia. Ni kwa sababu ako na wivu ndani yake kama yenye ilikuwa na Yona ya watu wa Ninawi wapate kuangamizwa. Na Mungu alimuuliza Jonah was touched by a withered plant more than he was touched by people of Ninawi. Aliguzwa zaidi na kamumea kake kukauka kuliko vile yeye angeguzwa watu wa Ninawi. Anaambiwa akawaambia yani wataangamia, they will be destroyed. Nia yake ilikuwa wakuwe destroyed. Nia yake ilikuwa wakuwe destroyed. Kuna watu ambao wanatakaga wewe ukiwa mama usiendelee na familia yako. Kuna watu ambao wanatakaga wewe ambao unanifuatilia usirauke kwenye biashara yako. Akirauka anaulizaga kaĩ gĩkĩ gĩtarĩ kĩrabutwo, kwa sababu furaha yake ni wakati ambapo umepigishwa full stop, ni wakati ambapo umeambiwa biashara imeisha ama kazi imeisha. Wengine wanagojea tuaibike, hatutaaibika. Kuna Mungu wa neema, there is God. Kuna Mungu wa huruma, na huyu Mungu wa huruma ndiye alimtisha Yona na ndiye alimfanya Yona akasirike. Kwa hivyo jioni ya leo, wewe ambaye uko na roho baya bofu kama ya Yona, endelea na kukasirika, endelea na kuwaka moto, maana sisi hatutaisha, familia haitatengana, hatutavutwa kazi, watoto hawatakaa nyumbani kwa kukosa karo ya shule. Wakorwo nĩ ũrĩ na waru ĩgũitaga, ĩgũite tene nĩ tene. Haikuanza na wewe, ilianza na Jona. Jona alianza ya ati Ninawi ilikuwa destroyed. It will never be destroyed, and it was not destroyed. You will never get finished. You will never get ashamed. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ hĩndĩ ũgatiganĩrio. There is no time God will forsake you. They wait for you. Tondũ nĩ maraiguire nĩ wakoma thibitarĩ atĩ maana unakohoa kohoa, na makaugaga atĩrĩrĩ, kaĩ tangĩkorwo nĩ corona, kwani isikuwe ni corona hiki kimegojeka? Hata kama ni corona tutapona. Haleluya, haleluya. Anakutana na wewe umepigwa na vumbi kwa barabara na magari ukitembea, anafikiria ati unachomoka kwako nyumbani ati ukilia. Haleluya. Hata kama umetoka ukilia, you will dwell in that place and mpaka utatolewa muvi mahali pale. You are not going anywhere. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Neno likasema ya kwamba waligojea when we the word, when we repent, We are forgiven. When we repent, we are forgiven. No punishment. Hallelujah. Twarikia kuhera mehia maitu, hakuna kuhukumiwa tena. Hakuna hukumu tena. Wewe ambaye unaishi kujaji wengine, endelea, utakaa kama Jona. Utapewa kamutago, utakuwa ukipewa kabiashara, unafurahia miezi 2, kana kauka. Unaambiwa na Mungu, nilikupatia kabiashara ya miezi 2 kazuri, ukaenda nyumba ya bedroom 4, sasa kamekauka. Sasa hivyo unahisi leo ukore hanake, nitaambia agent landlord namna gani? Nitamwambia namna gani? Watoto hivyo unahisi ndivyo unafaa kuhisi wakati unahurumia wengine, unatakia wengine mabofu. Praise the name of the Lord. Unataka wengine wafutwe biashara zao sikufe. Unataka huduma zingine sifutwe. Let me tell you, even the gospel ministers will not go down. Let me tell you, and I'll repeat it again. The attack of the gospel ministers all over, all over. Hallelujah. Hakuna wakati itaenda chini. Bwana asifiwe. And hakuna wakati injili itasimamishwa kuhubiri. Akina Paulo waliwekwa jela, na hata wakiwa jela walitangaza habari njema. Wanafungwa mikono na miguu, na bado wanasema, devil you are a liar. Haukutufunga vinywa. Lazima na wewe mahali popote unatafuta mbinu zote za kukremu na kutangaza Yesu ni Bwana. Ukifungwa kinywa, toa matoleo yako, toa sadaka, toa sacrifice, toa dhabihu. Haleluya. Toa mwili wako kama hekalu, mrukie Bwana. Usiseme nimefungwa koo, alafu unakaa tisiruki, ni kwa sababu koo imefungwa, miguu imeshikwa, wallet imefungwa. Tolea Mungu sacrifice, tolea Mungu sadaka, tolea Mungu shukrani, umwaibishe shetani. Yona aligojea akasema, mimi nilikosa kuenda kuhamia wa Ninawi kwa sababu nilijua wewe Mungu utawahurumia. Na finally yeye Mungu alipambana na yeye. Na kuna mahali anasema pale mstari wa 9 anasema nitakasirika mpaka nikufe. Nitakasirika mpaka nikufe. Na hakasiriki kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Mungu hakuangamiza Ninawi. Haleluya. Arĩa metagĩrĩra ũthire, you'll never get finished. Haleluya. Arĩa metagĩrĩra atĩ ndũgũthiĩ na mbere, there is no development, there is no progress. Waambie ya kwamba yani tulia tu, lakini neema na baraka za Mungu ziko pamoja na wewe. Lakini siri jioni ya leo, mtazamaji jioni ya leo, siri ni kwamba Waninawi walijua siri, walienda kwa magoti wakasema, kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumeenda kinyume na wewe. Naye Mungu akaona vile wamenyenyekea, akawahurumia. Na huruma za Mungu zitakupata wherever you are, no matter what you have done, the mercies of God will be upon you. You'll continue surviving. You'll continue preaching the gospel. You'll continue doing your business. You'll continue serving your family despite the challenges zenye umekumbana nazo. Jona akawa amenyongwa, akawa amenyongwa. Ati no ndaugaga we Mwathani nĩ ũkamaiguĩra tha, ta rora rĩu no maragoca. Angalia sasa wanaabudu, angalia sasa wanakusifu, angalia sasa wanahubiri, tutaendelea kuhubiri. Angalia sasa anafanya kazi, kazi zitaendelea. Angalia nilifikiria atakufa ati yako hospitali. Hautakufa. You will not die. Hata kama uko hospitali, tubu makosa, dhambi na makosa, umwambie Bwana, ninatubu mbele zako, na Mungu neema zake zitakutosha. Neema zake Mungu zitakutosha. Akahurumia Waninawi, akawaambia, akasema ya kwamba alimwambia Jona, should I not pity Nineveh people? Lord, ask a city filled with the people that I created, wenye mimi nimeumba. Na akamwambia, akasema Jonah was touched by a withered plant more than he was touched by people of Ninawi. Arĩ na kĩũiru kĩũru mũno, endaga mathire, endaga mathire, endaga kũrĩ andũ mendaga ũikio njera. Kuna watu ambao wanatakaga Ukuwe disciplined, ukuwe ashamed, uaibishwe. We want to see you, your end. Yani waone mwisho wako. Mwisho wako utamalizia sawa sawa. And your finish will be better and stronger than the starting, than the beginning. Wambĩrĩirie na thĩna, you will finish being strong despite the challenges in between there. Hallelujah. Jonas, wherever they are, and if you are one of the Jonas, kama wewe ni Jonah, repent and come back to God. Umrudie Bwana. Utige kiwiru kiu ukoragwo nakio. Utige kiũru kiu ukoragwo nakio. Uache hiyo vita unakuwaga nayo. Hiyo kinyongo unaweka mpaka unazeeka. Yaani ukonekaga mama mdogo lakini ni mama wa 90 years kuzeeka. Ni kuitagwo kinyange ona, unaweza fikiria ni goita ako nayo. Unaweza fikiria ni goita ako nayo. Ugonjwa ya goita. Na sio goita, ni kinyongo ako nayo. Akiona unatoa ni shida. Akikuona ukikaraga nywele ni shida. Haleluya. Wivu ni ya nini? Wacha kinyongo. Haleluya. Jonah enjoyed so much. Ninapomalizia, Jonah alipopewa kamtango alifurahia sana. Na siku ya leo hata wale ambao wako na kinyongo, kuna baraka ambazo Mungu amewapatia. Kuna mtu ambaye hana baraka ya Mungu. Wewe ambaye uko na mume, ni kamtago Mungu amekupatia. Katunze vizuri na ufurahie. Jona alifurahia kale kamtango na akaenda akakaa pale kwenye ile kamtango akiwa amefurahi sana. Haleluya. Umenyaga muthuri arĩ bata, kana mutumia arĩ bata, kana mũrata arĩ bata. There is a friend who is more than a brother or a sister. Umenyaga muthuri arĩ bata rĩrĩa akweherera. Wagĩte mũndũ ũrakũrehere mũtu, wagĩte mũndũ ũkarehe mũtu, ũgakora gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrugĩra. Haleluya. Jana nilisonga ugali, my wife alisafiri Kisumu, nikabaki na watoto. Ndio sasa nilijua kana umanaga. Sasa nimekoroga ugali usiku. Nimekoroga ugali kwa sababu watoto wangu hawezi kulala njaa. Na nikasweti nikiwa jikoni moto, urugale joto yenye iko kitchen. Nikajua ya kwamba kumbe jikoni inakuwaga mambo. Na mimi nachukuliaga ni kazi rahisi. Menyerera karogo karia Ngai akuhete. Take care of the karogo God has given you. Hallelujah. Hata kama ni nguo kama hii, hiyo ni kamutago Mungu amekupatia. Take care of it. Huyo mtoto ambaye uko naye, usiachilie mtoto namna hii. Usikubali mtoto asikie maneno hata wakati mnabishana na your husband, your wife ama na majirani. Hallelujah. Hako kamtango kamtoto, let it grow well. Mukamenyerere. Praise the name of the Lord. Umenyerere kawira. Hiyo biashara ambayo umepewa ni kamtago Mungu amekupatia. Na wengine wanacheza na kamtago Mungu amewapatia. Wanaposimamishwa, kesho yake wanashindwa mahali ya kulaukia. Hata huduma kama hii lazima ninaheshimu hii opportunity nimepewa na our bishop ya kuhubiri hapa. I cannot take it for granted. Sio kusema mimi ndio pastor mzuri. Kuna wengine hata wamesoma wako na mali. Hiyo opportunity I have to use it well. Hii ni kamtango, ni chance opportunity I have. The time I'm here, I have to do my work thoroughly. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye unaona hata Jonah alifurahia kamtago yake. Kuna wengine they just assume, wanachukulia ni jambo la kawaida. It's a kawaida thing. Let me assure you today, it's not a kawaida thing. It's not a kawaida thing. Jonah alifikiria ataishi na ako kamtago, but it's not a kawaida thing. Alikuja kujua siku moja kakakauka, akachomwa kipara. Kipara inaitagwa kidasi, kihara. Ageshindwa kihara mpaka akasema I better die than I live. Hado hadore kafaguete. Haleluya. Heshimu mchungaji wako, heshimu in-laws wako, hiyo ni kamtago Mungu amekupatia. Heshimu mke wako, ni kamtago Mungu amekupatia. Heshimu mume wako despite what, ni kamtago Mungu amekupatia. Heshimu kazi ambayo umepewa, kazi ambayo unaifanya, hata kama umejiajiri, iheshimu. Andũ no makorage mbembe ciaku hau ucinĩte ama umeshemusha, Wanasipita wanaenda kwa jirani, kwa rafiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona customer anakuja, hakuna mahali mliandikiana ati atakuja. Shukuru Bwana kama Yona enjoyed, alifurahia kamtango. That's the only point ya Jona ambayo inanifurahishaga. Hii ingine ya Jona mimi hainifurahishi, kwa sababu kukimbia Tarshishi hainipendezi, kusema Ninawi iangamizwe hainipendezi. The only thing ya Jona ambayo ilinifurahisha ni kupenda. Akasema nilifurahia kamtango kenye Mungu amenipatia. Hallelujah. Take care of what God has given you. Na usishikilie hivi hivi. Bwana asifiwe. Usishikilie hivi hivi na usione kama ni jambo la kawaida. Nimekutangazia sio kawaida. Kuna Wayona wengi, kuna Jona wengi wanagojea uwe umewekwa ndani kwako, kuwe na kilio kwako, kusinuke kitunguu. Lakini shukuru Bwana, Mungu anakupatia neema. Nasema Mungu anakupatia neema kwa sababu we are living because anatupenda. Si Bwana wapende, Bwana wainue. Naomba sasa tukatoe sadaka zetu, tukatoe fungu zetu, naye Mungu atatubariki. Na yule ambaye ametusikiza kwa online atarudia nyuma yangu, ambaye ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana, usiende Tarshishi, usirudishwe na magonjwa. Kuna watu ambao wanaokoka wakiwa wamegojeka, wakiwa wameumia, wakiwa wamefilisika. Utasema nyuma yangu na mimi na Mungu atakubariki. Utasema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, uiandike kwenye kitabu cha uzima, nami nitakuishia. Kutoka siku ya leo nimeokoka. In Jesus mighty name. Kutoka siku ya leo amini ya kwamba umeokoka na uamini Yesu ni Bwana, na shuhudia matendo yake Bwana. And get a wonderful church, get a good church, na Mungu atakupenda. Kwa wale ambao wangependa kutoa sadaka zao, utatoa kwenye hii namba 0721 909 909 226. Utaipata kwa screen 0721 909 226, na unaweza kutumia hiyo namba kutuma ujumbe wa mambo pengine umepatana na Yona ama umekuwa unapatana na haya mambo nimezungumzia. Kwa paybill, wale ambao wangependa kubariki hii huduma na sadaka na fungu zao ama matoleo yote, kwa sababu nyumba ya Mungu inahitaji support, inahitaji supporters. Na badala ya ukose kutuma useme nitapeleka Sunday ama nitapeleka siku nyingine, it's better you give earlier the better, naye Mungu akubariki mahali popote ulipo. Kwa paybill number ni 247 247 247 and account number ni 909626. Unaweza kutuma na Mungu atakubariki. Ni vizuri kumtolea Bwana. Akina Susana walitoa, wengine hata waliponywa mapepo machafu, mapepo mabaya, na wakamrudia Bwana, naye wakakuwa supporters wa Mungu. Be one of the supporter, kwa sababu Mungu atakuhifadhi. Na tumalizie na maombi na Mungu atatubariki tukibariki sadaka na fungu zetu. Baba wetu wa mbinguni, ni asanti. Tunakushukuru kwa sababu ya neno la jioni ya leo. Jona ulimpatia kamtago na akakufurahia, nasi umetupatia sisi mitango ya kila aina. Wengine wako na magari, wengine wako na mashamba, na wengine wako na manyumba ambayo wamejenga. Hiyo yote ni mitango, wanalala kwao. Wako na mavazi, kila mmoja umebariki. Tuko na waume, tuko na watoto, tuko na wake. Umetujalia hata na marafiki. Hiyo ni mitago Mungu, tumitago Mungu ametupatia. Ni asanti kwa sababu tutafurahia na tutaishi kukupenda na kukushukuru kwa sababu ya zile baraka ambazo umetujalia. Ni asante kwa sababu utatuondolea spirit ambayo ilikuwa na Yona ya wivu, maana alikuwa anataka Ninawi iangamizwe. Kuna wengine wanataka wengine waishe, wengine waangamie. Na hiyo roho tubadilishie na utupatie a big U-turn ya kukurudia. Tubariki tunapoenda kumalizia wiki, tuonekanie. Tunapoenda kutoa sadaka zetu na fungu zetu, matoleo yetu yote, tubariki na utunyoshe mkono wako wa kutuinua to another level. In Jesus' mighty name I pray and I believe somebody say amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Tukutane Jumapili asubuhi na mapema, na every Thursday tuko mahali hapa, na uondolewe hiyo roho ya kukaa kama uko na goita juu ya kinyongo.
Unataka wengine wafe, wengine watengane, wengine kama Yona anataka wengine waangamie. Mungu akasema mimi ndiye nimewaumba. Sisi zote tumeumbwa na Mungu na atuhifadhi sisi zote. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen. Amen. Shalom, shalom.